J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu.
Naam, barabara kabisa. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Popote ulipo, naweza kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info ambao utakwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibode and Sabro Machinable Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa ufasaha zaidi na aweze kunisikia kwa uzuri zaidi. Tunapewa nguvu kubwa sana na Patmos Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, biashara na masomo ya sanaa. Ni kilomita 7 kutoka kituo cha mabasi kwenda Hot Spring, yani maji chemka, kwa uzuri zaidi kuweza kumpeleka kijana wako aweze kusoma vizuri. Na Preform 1 hivi sasa wanafundisha bure kwa wanafunzi ambao wanahitaji kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Sasa twende kimichezo zaidi, kama ambavyo tunafahamu hii leo vigogo wa Tanzania Kulwa na Doto, Simba na Young Africans wameweza kutambulisha uzi mpya kuelekea katika michezo ya kimataifa, hususani katika michezo ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba atashuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Young Africans wanaanzia ugenini tarehe 24 kule Algeria dhidi ya CR Belouizdad. Niko na meneja wa tawi la Buguruni, JR Mtita Unisex Saluni, si mwingine ni Sefu, mnyama kabisa, mwamba kabisa. Tutakwenda naye kuzungumza kuhusiana na uzinduzi wa jezi. Sefu, ni aje blaza?
Kama kawaida, mambo vipi?
Safi, unyama ni mwingi
Unyama mwingi mpaka unamwagika.
mpaka unamwagika ndugu yangu.
Unyama mwingi mwaisa.
Sawa, tunataka tufahamu huduma hapa JR Mtita Unisex Saluni katika tawi lako meneja la Buguruni zikoje na mnafanyaje kazi hivi sasa?
Huduma za Buguruni ziko poa, ziko vizuri. Tunawakaribisha tu wateja. Huduma zetu bei nafuu, unanyoa, umeona bwana, unapakwa black wave, fanya stima, manikiwa na pedikiwa, vyote hivyo vinafanyika na kwa bei nafuu kabisa. Ya, tunawakaribisha sana wateja, wakaribie, mazingira mazuri, wafanyakazi wanafanya kwa ubora zaidi, wamebobea kwenye hizi kazi ya.
Sawa sawa, mimi friji langu aligandishi bwana. Kuna taarifa njema kutoka JR Mtita Unisex Saluni. Wana nafasi za na ajira kwa wadada wote ambao wanahitaji kuweza kupata ajira kwenye kampuni za JR Mtita Unisex Saluni, saluni za kike na saluni za kiume. Cha msingi, tembelea katika kurasa wa Instagram kuweza kupata namba na kuweza kupata mawasiliano zaidi, kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata ajira. Hata kama hauna ujuzi, watakwenda kukufundisha bure tu kuweza kukupatia ujuzi na kuweza kukupatia ajira. Bado tunaendelea. Sefu, tumeona leo Simba mmeweza kutambulisha jezi, Young Africans wameweza kutambulisha jezi. Kwanza, umeonaje uzi wako?
Mi kama Simba kwa upande wa jezi, jezi nzuri, jezi inavutia, jezi kweli za Champions League, jezi za kimataifa ya. Ziko poa, ziko poa kabisa. Nimeziona jezi zetu nzuri tu, hazina shida yoyote ya.
Wewe rangi ipi ambayo imekukosha zaidi?
Rangi nyeupe. Nyeupe imenikosha zaidi ya. Imekuwa yani iko casual fulani hivi. Unaweza ukaipiga ukatoka mtoko ukaenda disco. Hata ukweni unaendea ni fresh kabisa. Yeah.
Sasa nao Young Africans wameweza kutambulisha jezi bwana. Wewe umezionaje jezi zao?
Pia nao sio mbaya jezi za mtani kama wenyewe wanavyosema, wametuacha mbali, ila kila mtu anasifia chake. Cha kwangu kizuri na yeye cha kwake nimekiona pia kizuri. Kizuri kizuri tu, kama kiko kwa mwenzako, kiko kwako, kama kitu kizuri unakisifia kizuri tu. Usiwe na mkono, usiwe na roho ya korosho. Hata mwenzako katoa kitu kizuri wewe unaponda, kitu kibaya unaponda, yani ueleweki. Yani anatakiwa kwamba kitu kizuri msifie, bwana hiki kizuri hivi na hivi.
Kasoro hazitoki. Unajua si mashabiki jinsi tulivyo. Siku zote mshabiki yani kuongea lazima sababu ya mshabiki haikosekani. Hata kama kitu kizuri atasema kibaya kwa sababu yeye timu Yanga, huyu timu Simba. Kwa hiyo hivyo vitu vipo tu kila siku.
Sasa wewe katika rangi za Yanga, jezi ipi ambayo kwako imekukosha zaidi, ya kijani ile kama nyeusi nyeusi au ya njano?
Kidogo ya njano inaonekana iko poa zaidi.
Ya njano ndio imekukosha mzee. Iko vizuri.
Iko vizuri ya njano.
Sawa sawa, mbali na jezi tuweze kuzungumza sasa, tayari uzi kila timu imeweza kutambulisha, tuweze kuzungumza kuelekea katika mchezo wenu wa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. Msimu takribani miwili nyuma iliyopita mlikwenda kucheza na ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho barani Afrika na mliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi. Safari hii mko klabu bingwa, unadhani kwanza mchezo utakuwa ni aina gani?
Timu ukishaiona inashiriki mashindano ya kimataifa Champions League, timu kubwa, umeona bwana, natakiwa ucheze kwa heshima, waheshimu mpinzani, na nadhani mpira utakuwa mzuri kwa sababu ASEC kama chuo fulani cha mpira, kwa sababu kila siku anazalisha wachezaji wapya na wanauza. Kwa hiyo nadhani mpira utazidi kuwa mzuri na bora zaidi, kwa sababu Simba kwenye mashindano ya kimataifa hatuna baya. Kwenye masuala ya kimataifa sisi kwetu hatunaga baya. Hata kama timu yetu haifanyagi vizuri, lakini kwenye mashindano ya kimataifa, kwa hilo tunashukuru sana. Tunajipanga vizuri na kupata matokeo. Mimi na imani kwa mechi ya nyumbani na ASEC Mimosas, pointi 3 tutaweka mfukoni tu, hazina shida yoyote. Mwenyezi Mungu akipenda hamna tatizo.
Kwa Mkapa hatoki mtu kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hatoki mtu kama kawaida. Hatoki mtu kwa Mkapa.
Watu wanasema yasije akawa yale ya michuano ya African Football League, mechi ya kwanza tu mmeweza kutolewa.
Tumetolewa, ila tumetolewa kwa sheria, sio kwamba tumetolewa tumefungwa. Ndio maana nikasema kwenye mashindano ya kimataifa Simba sio mwepesi. Tumetolewa kwa sheria kwa sababu hapa tulitoka mechi sare ya goli 1-1. Ya, tukaenda kule pia tukatoka sare. Kwa hiyo tutajipanga, tushaona makosa yetu yako wapi zeni, na imani tutafanya vizuri inshallah.
Simba mpaka hivi sasa bado hamjaweza kumtambulisha kocha. Je, Matola na Kadena unadhani wanastahili kwenda, wana uwezo wa kwenda kuipeleka mafanikio Simba ambao wanaitaka? Maana target yenu kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Je, Kadena na Matola wana uwezo huo? Mnawaamini kwamba watafikisha kwenye ndoto ambayo mnaiota?
Kwa Matola na Kadena, kwa sababu CV zao zenyewe sio kubwa sana, mimi na imani Simba watatambulisha kocha, ila kwa sasa nadhani tunawachia viongozi hilo swala, kwa sababu wao wanalijua tunacheza mashindano ya kimataifa na anahitaji kocha mzoefu, umeona. Kwa hiyo nadhani walifanyia kazi swala hilo, atapatikana kocha hapo mbeleni, nadhani timu itakuja kukaa sawa tu. Ila matokeo tutapata inshallah, kwa sababu wao wanausimamia pia, mifumo ipo, inajulikana Simba. Kwa hiyo nadhani wataisimamia vizuri Simba. Jumaa tarehe 24 tutapata matokeo kwa Mkapa.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.